Tumeshiriki katika shughuli hizi na maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, ambapo sisi kama VETA majukumu yetu makubwa ni utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na mafunzo ya ufundi stadi nchini haimaanishi ni ufundi tu aina moja au kuwa na aina moja ya ujuzi, ila ujuzi wa maeneo mbalimbali. Na kama ilivyo ada kwa upande wetu sisi VETA pia tunatoa ujuzi kwenye masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi na maeneo mengine. Kote huko sisi tunatoa ujuzi, na vyuo vyetu vingi vinatoa ujuzi katika maeneo hayo. Na katika kushiriki kwetu katika kipindi hiki, katika maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, VETA tumekuja tukionyesha shughuli ambazo tunazozifanya kuanzia katika eneo la utoaji wa mafunzo, na mafunzo hayo katika maeneo mazima ya masuala mazima ya kilimo, ufugaji na uvuvi, na mafunzo ambayo pia tunayafanya katika vituo vyetu. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ujuzi ule unaohitajika katika maeneo hayo na katika maeneo yao, ili waweze kupata ujuzi na kufanya shughuli zao, kama ni za kilimo, kama ni za ufugaji, kama ni za uvuvi, katika viwango na ubora ule unaohitajika. Tunayo mbolea ambayo tumekuja nao ni organic, ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kusaidia ufanyaji wa kilimo katika mazao tofauti tofauti. Mbolea hiyo ni organic ambayo haiwezi kuleta kemikali au kuleta kemikali ambazo zitaleta shida kwa mkulima, ambapo tumeweza kuja na ubunifu huo. Mwalimu wetu amekuja na ubunifu ambao ubunifu huo unaenda kumsaidia mkulima katika utekelezaji wa shughuli zake mbalimbali na pia kumwezesha kupata mazao ambayo yatakuwa na ubora ule unaohitajika. Lakini sambamba na hilo tumekuja pia na huduma zingine. Tunao mbunifu ambaye amekuja sasa hivi na kifaa cha kuweza kukausha mazao mbalimbali, mfano nyanya, vitunguu, karoti, tangawizi, na hivi vitu vinakaushwa na mwisho wa siku vinaendelea kuwa na ubora ule ule. Sio kwamba vikikaushwa na vinapoteza ule ubora. Kama ni kitunguu kinakaushwa na kina uwezo kile kitunguu kikasagwa, na baada ya kusagwa kina uwezo wa kutumika kama kitunguu kingine cha kawaida. Kwa hiyo ni ubunifu ambao umekuja sasa kwa nia la kupunguza upotevu wa mazao ambayo wananchi au mkulima anakuwa amelima nyanya yake, badala ya kuifikisha Dar es Salaam ikiwa imeoza, ana uwezo sasa hivi wa kuichukua ile nyanya kuweza kuiblendi, kuikausha na kupeleka product ambayo itakuwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye soko. Kwa hiyo ni ubunifu ambazo tunataka kuwasaidia wakulima, na mwisho wa siku wakulima waweze kuona manufaa ya kuweza kufanya kilimo chao.